Yes, ni Jumatatu ya tarehe 26 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Karibu sana mtazamaji wa VOT Media kupitia pitio la kurasa za magazeti. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff na hili ni pitio la kurasa za magazeti. Karibu tupate kufahamu kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti kurasa za mbele ambazo ni mahususi pia kwa ajili ya habari za uchumi, siasa na kijamii, lakini pia kurasa za nyuma ambazo ni mahususi zaidi kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Na moja kwa moja tuanze na gazeti Mwananchi Tanzania, habari kubwa zaidi MBOWE atoa msimamo maridhiano, imeandikwa kwa uzito hapa. MBOWE akitoa msimamo kuhusiana na suala zima la maridhiano, asema licha ya changamoto zinazojitokeza Chadema haijatoa ama haijatoka katika majadiliano na CCM. Akiandikwa hapa, aeleza faida zake huku akibainisha uwepo wa watu wanaotaka wajitoe kwenye mazungumzo hayo. Msimamo uko pale pale, ukurasa wa 5 gazeti Mwananchi. Ishu kubwa ni kuhusiana na maridhiano ambayo mara nyingi MBOWE amekuwa akisisitiza kuhusiana na swala zima la maridhiano. Sasa ametoa pia msimamo wake kuhusiana na swala la maridhiano. Lakini gazeti Mwananchi kuna taarifa nyingi hapa. Rais Samia aonya dawa za kulevya. Rais Samia aonya dawa za kulevya. Awataka maofisa dhidi ya uhalifu huo kutenda haki kwa kutowatumbukiza watu kwenye kesi ama kubambikiza kesi. Maandiko hapo kwa uzito gazeti Mwananchi Tanzania, na ni habari kubwa pia ambayo inaonekana hapa. Vifo vitokanavyo na uzazi tishio mkoani Mara, ukurasa wa 21 gazeti Mwananchi, undani wa taarifa utaupata hapa. Lakini pia hofu ya simba inavyotesa kijiji. Hofu ya simba inavyotesa kijiji utaipata pia ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi Tanzania. Malecela atia mguu sakata la mkataba wa bandari. Hii ni taarifa ya uchumi utaipata pia kupitia gazeti Mwananchi Tanzania. Lakini gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa, mwanasheria achambua kifungu kwa kifungu mkataba wa bandari. Mwanasheria achambua kifungu kwa kifungu mkataba wa bandari, afafanua ukomo wa mkataba, usuluhishi Afrika Kusini. Ndugai naye atangaza msimamo wake. Kurasa wa 2 na ukurasa wa 4 gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii utapata undani kuhusiana na uchambuzi wa mwanasheria kifungu kwa kifungu kuhusiana na swala la bandari ambalo limekuwa likileta maswali mengi hasa kwa wadau na wafuatiliaji wa taarifa hizi. Lakini gazeti Nipashe pia lina taarifa ya Samia aagiza waraibu dawa za kulevya kupewa mikopo ya 10%. Rais Samia aagiza waraibu kupata mikopo 10% ili kujitoa katika hili janga la uraibu wa matumizi ya dawa za kulevya. Ukurasa wa 3 utakuja na undani wa taarifa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia kuna mkusanyiko wa taarifa hapa. Kikwete aifunda TFF kwa Mayele Baleke, ukurasa wa 24. Kwenye michezo utapata nafasi ya kuja kujua kile ambacho kimeandikwa. Lakini kitabu cha IGP Mwema chageuzwa darasa la polisi. Nayo pia utaipata ukurasa wa 3 gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa, Samia arudisha mikopo ya 10% ni kusaidia vijana walioacha unga. Wanapata mikopo 10%. Akemea gereji kuuza exos kulevya vijana. Yani gereji nao wanahusika bana kwenye kuhakikisha kwamba wanawalevya vijana. Kwa hiyo akemea kuhusiana na hilo swala. Na ukurasa wa 2 gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, utapata undani wa taarifa ya kile ambacho kimeandikwa hapa. Lakini pia kuna taarifa kuhusiana na maoni, kwa maana ni mahojiano maalum kabisa. Makinda afurahia mafanikio sensa, wawekezaji wapata takwimu wakiwa kwao, yasaidia mashirika ya kimataifa kujua maeneo ya kusaidia. Ukurasa wa 7 una undani wa taarifa. Samia najivunia NMB kuimarika, ukurasa wa 4 utapata undani wa taarifa. Wakati huo makubaliano na Dubai tupo salama. Makubaliano na Dubai tupo salama. Kwa hiyo mashaka hayapaswi kuwepo. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na kamata gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa, Malecela afunguka uwekezaji bandari.
Asema aoni shida ya makubaliano ya uwekezaji kwenye bandari kupitia DPW. Aridhishwa uendeshaji miradi iliyoachwa na Magufuli. Kuna miradi ambayo imeachwa hapa na Magufuli, hasa mkoa wa Mwanza hapa MV Mwanza ile, si ndivyo? Hapa kazi tu ni miongoni mwa mradi ambao uliachwa. Daraja la Kigongo Busisi, mradi ambao umeachwa. Kwa hiyo inaonekana hapa mkusanyiko wa hizi taarifa na Malecela akiridhishwa na kile ambacho kinaendelea. Samia aanika mikakati vita dawa za kulevya. Hii ni habari kubwa kwenye magazeti mengi hapa ukurasa wa 4. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku litakuja pia na taarifa. Lakini pia wahariri wanolewa sheria ya watoa taarifa, utaipata taarifa yake. Zaidi ya 91,000 wapata mafunzo ya wanagenzi, ikiandikwa pia kwenye gazeti hili. Kuna mkusanyiko wa taarifa nyingi kurasa wa mbele kabisa hapa. TANAPA ya saka simba walioua mifugo Ruanga, ukurasa wa 5 unaundani na taarifa. Lakini polisi wakamata bajaji 150 Iringa, kunani kwa nini? Ukurasa wa pili utaupata undani wa taarifa kupitia gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nikamilisha na gazeti Uhuru, ukweli daima. Rais Samia aagiza ma-RC kudhibiti dawa za kulevya. Ili si jukumu la mama peke yake, ili ni jukumu la nchi. Kwa hiyo viongozi pia katika mikoa wana jukumu la kuweza kudhibiti dawa za kulevya. Imeandikwa hapa kwa uzito. Lakini pia Chongolo ataka msako wanaosababisha migogoro ya ardhi. Kurasa wa pili una undani wa taarifa gazeti Uhuru, ukweli daima, na undani wake utaupata pia. Wakati tutazame kurasa za nyuma mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani, na yako mengi pia ambayo yameandikwa. Nipashe michezo, habari kubwa, Kikwete aifunda TFF kwa Mayele Baleke, pia aonya Mashujaa isilale ligi kuu. Mkuu wa majeshi naye aahidi. Kikwete aifunda TFF kwa Mayele na Baleke kivipi? Gazeti Nipashe lina undani wa taarifa. Lakini kocha Yanga atema cheche mapema tu mara baada ya kutambulishwa kuwa kocha wa Yanga tayari amesha tema cheche. Wakati huo pia gazeti Nipashe la taarifa kwamba Chelsea yakataa ofa ya tatu kwa Mount ambaye anahitajika bila shaka na kikosi cha Chelsea siku za hivi karibuni. Anahitajika na kikosi cha Manchester United kutoka Chelsea. Lakini pia gazeti Habari Leo michezo, Kikwete akerwa wingi wachezaji wa kigeni, imeandikwa hapa. Lakini Mbeya City yakiri kuzidiwa na Mashujaa, Mashujaa wakipanda kwenda ligi kuu. Majira michezo, Yanga yafunguka kumpata Mwargentina, yaweka wazi kila kitu kuhusu uwanja, jezi, yote utayapata kupitia gazeti Majira michezo. Na inaonekana habari picha hapa ni muonekano wa uwanja wa Yanga kwenye picha ukionekana hapa. Lakini mashabiki Simba Sports Club kunufaika bima ya maafa. Mashabiki Simba Sports Club kunufaika bima ya maafa. Lakini tumalize na gazeti mahususi la michezo na burudani, gazeti Mwana Sport. Habari kubwa hapa, Mwamba kasema, imeandikwa hivyo, Mayele Diarra wasiondoke. Mwamba kasema Mayele Diarra wasiondoke. Mwamba kasema ni nani? Kamata nakala gazeti la Mwana Sport litakupa undani wa taarifa. Wamo Aziz Ki Bangala wawili awapa bye bye. Mwamba kasema Diarra Mayele wasiondoke. Wamo Aziz Ki Bangala wawili awapa bye bye. Yanga Mbeya watoa msimamo. Yanga Mbeya watoa msimamo ni habari ambayo inapatikana gazeti Mwana Sport. Lakini upande mwingine kuna taarifa ya mwenyewe afunguka, Simba ya Mganda beki Mkameruni. Simba ya Mganda beki Mkameruni. Bila shaka kwenye kipindi cha usajili hizi story ni kubwa kweli kweli. Thank you kwa Mkude ina maana gani? Watu wanahoji. Ukurasa 15 utapata ndani ya taarifa Mwana Sport kwamba thank you kwa Mkude ina maana gani? Imeandikwa hapa kwa uzito. Lakini pia Manchester United yamtibulia Caicedo kutua Chelsea. Nayo pia imeandikwa kwa uzito kupitia gazeti Mwana Sport, gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Sisi tunakomea hapo. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Ili ni pitio la kurasa za magazeti. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai. Endelea kuwa na sisi, endelea kuenjoy kuitazama VOT Media. Wakati mwingine.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.